Mulipungukiwa na kitu? Wote wakasema kwa lugha moja, la. Sema amen.
Amen.
When you serve God, you don't depend on the things of the world.
Kimtumikia Mungu, hautaangalia mambo ya dunia.
There is divine provision.
Kuna kufadhiliwa kwa kiungu.
The Bible says the Lord is my shepherd.
Inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitakosa kitu chochote.
I shall not suffer any want. The Lord is my shepherd.
Bwana ni mchungaji wangu,
I will not suffer any want.
sitakosa kitu.
I declare to you this day, in the name of the Lord Jesus, that you will not lack anything.
Nakutangazia leo katika jina la Bwana Yesu, hautakosa kitu.
There shall be divine provision.
Ona ufadhili wa kiungu, acha milango ikufunguke katika jina la Yesu.
I command your doors to open in the name of Jesus. As you say amen, may you receive.
Amen.
As you say amen, may you receive.
Amen.
You will not walk under poverty.
Hautatembea kwa umaskini.
I come as a prophet and a voice of God, and I declare you will not live in poverty.
Kuja kama nabii wa Bwana. Hautaishi kwa umaskini.
You will not live in M-Shwari.
Hautaishi kwa mshahara.
You will not live in KCB M-Pesa.
Hautaishi kwa SBM pesa.
The Lord will shift your standard.
Bwana atainua kiwango.
The Bible says they shall obey and they serve and they shall spend their days in prosperity and their years in pleasures.
Watatii na kunitumikia. Takaa siku zao kwa kufanikiwa, miaka yao kwa furaha, sehemu yako kufanikiwa.
It is your portion to prosper. I declare there will be pleasure in your years.
Kwa kulikuwa na wingi kwa miaka yako,
Let the doors open now in the name of Jesus.
milango ifunguke sasa katika jina la Yesu.
Divine provision.
Au ufadhili wa kiungu,
They shall serve,
watakapomtumikia
and I will bless their bread and their water.
nitabariki mkate wao na maji.
Bible says, Matthew 6:33,
Mathayo 9:33.
seek ye first the kingdom of God
Tafuteni